Habari gani wapenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unaitazama kupitia channel hii ya PharmacyYetu. Leo nitazungumzia faida ya kujifungua mtoto kwa njia ya upasuaji. Faida ya kujifungua mtoto kwa njia ya upasuaji. Nikuombe tu tuende sambamba ili kwamba uweze kuwa moja kitu ambao wanaofaidika kupitia elimu hii. Kama ni mara ya kwanza, nikuombe tu uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako, na kama ni maswali basi na sisi tutakuja kujibu maswali yako. Bila kupoteza muda, nikuombe tu kwamba yawezekana sauti yangu ikawa sio njema sana, lakini hilo lisikupe tabu, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakupa kila ambacho nilichokuandalia kilicho kizuri zaidi. Twende pamoja. Sasa kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana hasa mwanamke anapojifungua kwa njia ya upasuaji. Inawezekana jambo hili likawa linakushtua sana, inawezekana pia ukawa unashangaa kwamba ni kwa namna gani basi inaweza ikawa ni faida. Jina langu naitwa Dr. Tobias, kama kawaida, twende sambamba ili kwamba uweze kunufaika na jambo hili la kipekee kabisa. Mwanzo nisema kwamba kupanga kujifungua kwa njia ya upasuaji huenda ndio njia salama kwa wanawake ambao waliwahi katika kipindi cha nyuma kujifungua watoto kupitia njia hiyo. Na kwa mujibu wa utafiti mpya katika masuala ya tiba ni kwamba kujaribu kujifungua kwa njia ya kawaida baada ya kujifungua kwa upasuaji kumehusishwa na ongezeko hatari ya kuzuka matatizo kwa mama na mwana ikilinganishwa na iwapo mama huyo angeamua basi kujifungua kwa upasuaji kwa mara ya pili. Na utafiti huo ni kwamba umetokana na visa 74,000 vya kina mama waliojifungua huko nchini Marekani, kuharibika kwa mimba, kilio cha wanawake. Wengi walikuwa wanalia wakisema kwamba ningempoteza mwanangu, ningempoteza mwanangu. Sasa wataalamu wanasema akina mama wanapaswa kupewa fursa ya kuchagua kati ya kujifungua kwa njia ya kawaida kupitia upasuaji, na wanapaswa kuarifiwa kuhusu hatari ya mbinu zote mbili. Sasa mapendekezo ya madaktari wengi ni kwamba tunapendekeza kwamba wamama wajifungue kwa operation kwa sababu ambazo nitakwenda kuzitaja hapo chini. Ingawa nimesema kwamba kwa mwanzo linaweza likawa limekushtua sana kwamba ni nini maana yake hili, lakini usiogope, nitakwenda kulifafanua vizuri. La msingi tu weka maoni yako na uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare pamoja na mwingine akapata elimu hii ambayo ni ya tofauti kabisa. Sasa nini maana ya kujifungua kwa kupitia upasuaji? Hilo ndio swali kubwa ambalo watu wengi wanawaza sana. Kama inavyofahamika ni wakati mtoto anazaliwa kwa kupasua tumbo la mama kuingia ndani ya kizazi chake. Hiyo ndio maana ya upasuaji, yani kwamba tumbo linapasuliwa alafu mtoto anatolewa ndani ya mfuko wa uzazi. Hiyo ndio maana ya kufanyiwa upasuaji. Sasa upasuaji huo unaweza kuwa wa hiari au uliopangwa, na kutokana na ombi la mama au kwa sababu za kimatibabu. Yani kuna sehemu ambapo mama anatakiwa afanyiwe operation, au wakati mwingine pia mama anaweza akashauriwa kufanyiwa operation au kuzaa kwa kawaida. Basi sababu zote hizo ni sababu zile za kimatibabu. Na kama mfano mtoto amekaa vibaya tumboni au ni mkubwa sana pia, ni vizuri mama akafanyiwa operation, hasa operation wa dharura. Na kawaida kutokana na matatizo wakati wa mama akiwa kwenye uchungu wa kujifungua. Sasa inawezekana unajiuliza swali kwamba dokta, ni njia ipi iliyo salama zaidi, kuzaa au kujifungua? Kama wote tunafahamu, kwa upande wa mama mnajua kuna hatari zake, na haijalishi ni kupitia njia gani. Njia zote mbili zinaweza zikawa na uhatarishi wa maisha, njia ya upasuaji au njia ya kawaida. Sasa utafiti uliofanywa nchini Marekani umelinganisha hatari za upasuaji kupangwa au ule ambao umepangwa au ule wa hiari dhidi ya kujifungua kupitia njia ya kawaida ya kumsukuma mtoto. Na miongoni mwa wanawake waliojifungua kupitia upasuaji awali, na waligundua kwamba wanawake kati ya 45,579 walizaa kupitia upasuaji wa hiari, wakati wanawake 28,464 walijaribu kujifungua kupitia njia ya kawaida. Sasa wa operation tumeona kwamba ni 45,000 ambavyo wa kawaida ni 28,000, kwa maana kwamba watu wengi walikubali kufanyiwa operation, na hii inakamilisha asilimia 28.4 ya waliojaribu kuzaa kwa njia ya kawaida walisha kufanyiwa upasuaji wa dharura. Sasa kujifungua kwa njia ya kawaida nimesema kwamba kumehusishwa na hatari inayoongezeka ya mama kuwa na matatizo makubwa wakati wa kujifungua au wakati ambapo anatakiwa kufanyia operation. Sasa wakati wa kujifungua au na baada ikilinganishwa na waliojifungua kwa kupitia upasuaji. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni kuombe tu uendelee kufanya jambo la kiungwana. Unaposikiliza video hii, basi uweze kusubscribe na kuweka maoni yako. Naomba sasa niendelee, somo langu ni refu sana, la msingi twende sambamba. Sasa asilimia 1.8 ya wanaojaribu kujifungua kwa njia ya kawaida na asilimia 0.8 yaliyopanga kujifungua kupitia upasuaji walikabiliwa na matatizo makubwa ya uzazi kama kupasuka kwa uzao, kuvuja damu au maambukizi. Na matatizo kwa mtoto yalitokea katika asilimia 8 ya mimba za kina mama waliojaribu kujifungua kwa njia ya kawaida na asilimia 6.4 ya waliochagua kwa hiari upasuaji. Sasa kwa mujibu wa kituo cha madaktari wa afya ya uzazi wa kina mama ambacho tunaita chuo ambacho kinaitwa ni Royal College of Obstetrics, na kwa mara nyingi wanawake wanaweza kupewa fursa ya kuchagua kati ya njia hizo mbili kwa sababu hatari zilizopo ni za chini. Na niseme tu kwamba kwa ujumla, baada ya upasuaji mmoja au namna nyingine ile, kati ya wanawake watatu au wanne wanaopata uchungu wa kujifungua huishia kuzaa kwa njia ya kawaida, huku mmoja kati ya wanne wanaishia kufanyiwa upasuaji wa dharura. Sasa hapo unaweza kuona kwamba asilimia kubwa, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, wengi wanajifungua au wanapenda kufanyiwa operation badala ya kujifungua kwa njia ya kawaida. Sasa nataka nikupatie faida na madhara yake ni yapi. Uponaji baada ya upasuaji huchukua muda mrefu na kuna hatari ya mama kupata maambukizi au wakati mwingine kuvuja damu kutokana na upasuaji huo, na kidonda kinasalia kwa kila upasuaji, jambo linalohatarisha kondo la nyuma kukua kwenye kidonda katika mimba za siku zijazo na kuzusha matatizo. Hiyo ni moja tu ya madhara, lakini kuna hatari ndogo pia kwa mtoto kutokana na upasuaji, ikiwa ni pamoja na matatizo ya kupumua na kukatwa kwa bahati mbaya wakati wa upasuaji. Sasa hayo yote ni madhara ambayo yanaweza yakatokana na kufanyiwa operation wakati wa kujifungua. Sasa kujifungua kwa njia salama ina maana mama anakaa hospitali kwa kipindi kifupi, anapona haraka na kurudi katika shughuli zake, anapona haraka ili kwamba aweze kurudi kwenye majukumu yake ya kila siku. Na lakini mara nyingine pia huishia kurukaruka kwa ngozi baina ya uke na sehemu ya haja kubwa. Sasa kadhalika, haipendekezwi kwa mama kujifungua kwa njia ya kawaida iwapo aliwahi kujifungua kwa upasuaji mara mbili au tatu hapo awali. Kwa maana kwamba kama ulijifungua kwa mara ya kwanza kwa kupitia operation, basi ni vizuri pia mimba ya pili ukajifungua kwa kufanyiwa operation. Sasa madhara mengine ya kujifungua sasa mtoto kwa njia ya kawaida, madhara mojawapo ni pamoja na kwamba idadi ya watoto ambao utakaokuwa ukiwazaa, maanake ni kwamba basi unajikuta sehemu zako za siri zinakuwa ni pana, zinapanuka, hatimaye sasa mme anakuja kukosa kile ambacho alichokuwa amekizoea. Na kama tunavyojua kwamba mwanaume akikosa kile ambacho anachokitegemea, basi hujikuta akitoka nje. Usisahau kusubscribe.